Nimerudi. Uliniambia baada ya siku moja atakuwa ameamka. Mbona sasa hivi bado amelala hapa?
Tatizo lako una haraka kama unaoga nje. Watu kama nyinyi mimi ndo waga ninawatoboa. Na ukizingua zingua nitakutoboa wewe pamoja na ndugu yako.
Utanitoboaje mganga kati nimemleta mgonjwa wangu hapa kwa kumtibu?
Wewe unahisi kutibia mtu ni kitu rahisi sana. Hii hapa shughuli pevu, yani hii ni shughuli nzito, yani ni sawasawa mtu kayatimba, yani wewe unyinyi mmeyatimba. Sawa.
Sawa, ndio tunatimba. Basi naomba unisaidie aweze kuamka.
Sawa, mimi siwezi kuwasaidia. Ila subiria nakuja mdogo wangu Mashura Kitobo, muongee naye. Sawa? We zombi, haujui?
Ndio. Niambie binti mrembo Chaote. Nakuona umenoga, niambie.
Mganga, mimi nimekuja nimemleta mgonjwa wangu hapa, naomba unisaidie.
Ndio, nakusikiliza.
Mganga, mimi nimekuja nimemleta mgonjwa wangu hapa, naomba unisaidie.
Ah, ndo huyu. Ah, anaonekana na mashine. Unaenjoy binti eh? Nakuona mwenyewe. Ah, sawa. Lakini huyu tatizo lake ni kubwa sana. Yaani tatizo lake ni kubwa, hawezi kupona. Huyu ni wakufa tu.
Mganga, naomba asife. Yaani tatizo limemkuta mimi nipo naye. Alafu sasa kibaya zaidi nyumbani kwao sitambuliki na mtu yoyote yule. Ndio maana nimemleta hapa mganga, naomba unisaidie, nipo chini ya miguu yako.
Tatizo lenu mabinti wa siku hizi mnapenda kutoa toa tu. Yaani nyinyi hata kwenye miti vichakani mkiinamishwa imo. Mnaambukiza vijana watu UTI, mnawapa gonolea. Kwa nini msiwe kama mabinti wa zamani jamani? Kwa nini mnakuwa hivyo mnatoa toa jamani?
Kwa mkuu, hiki kigugumizi naomba unipunguzie mkuu.
Msokonyole. Kuhusu kigugumizi sahau.
Masharti haya yananiumiza sana mkuu. Naomba nipunguzie.
Hiyo ni adhabu yako mpaka kifo. Kuna muda kinakuwepo, kuna muda kinapungua.
Kwa hiyo kipindi cha kafara na kwa hivi baadaye nabadilika.
Mkuu masharti.
Mkuu nipunguzie. Nipunguzie bwana. Au unasemaje wewe? Nipunguzie.
Naomba usinipangie masharti. Nimesema hiyo ni adhabu yako mpaka kifo. Nakupenda sana Msokonyole. Ila tatizo ni moja tu. Nyota yako iko mbali sana. Mbali. Lakini umenifurahisha sana.
Nimekufurahisha nini mkuu?
Umenifurahisha sana. Zaidi ya sana. Hivyo basi, omba chochote kutoka kwangu utakacho.
Chochote mkuu? Basi nataka na mimi nisotee matako bwana.
Gari tu?
Nipate gari. Mkuu.
Hilo limeisha. Kuna kingine unahitaji?
Hakuna kingine. Najua mpira ukija na mizagamuo itakuja.
Mkuu. Tutampa sawa anachohitaji. Lakini na yeye atatutimizia tunavyovihitaji.
Mimi nitamfuatilia ana kwa ana, jicho kwa jicho. Ole wako uende tofauti na sisi.
Sawa sawa.
Hakuna shida mkuu.
Na kipindi unaponihitaji nitafanya tu hivi na nitakuja kusikiliza.
Hakuna shida. Nitakuwa nafanya tu hivi. Hakuna shida.
Karibu katika utawala mpya.
Sio hivyo, ila ndio hivyo tu, bahati mbaya imetokea. Naomba unisaidie.
Ah, mnakela nanyi. Yaani mngekuwa enzi zetu nyinyi. Nyinyi sijui mkoje. Sawa. Lakini mimi nakushauri kitu kimoja. Hii kazi ni kazi kubwa sana nikwambie. Kwa hiyo hii kazi mnatakiwa ipeleke nyumbani kwao, waambie kwamba kuna matatizo. Lakini ikija kula kutokea na kutokea, mimi na wewe tunakuwa tuko mahali salama. Sasa kama wewe ukitaka kufanya hivyo unavyotaka kufanya wewe, likitokea jambo tutashindwa la kufanyeje. Sawa. Kwa hiyo nakuambia malizana na Tobo, ila huo ushauri ninaokupa ni ushauri mzuri sana. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Sasa mimi kitu ninachojishauri pale nyumbani kwao naanzaje kwenda mganga? Sijulikani na mamake wala kaka yake wala ndugu yake yoyote. Yaani hapa ninapokuambia nimechanganyikiwa. Yaani kwani hamna namna nyingine ya kufanya mpaka au ndugu zake waje?
Bora shali kuliko shali kamili. Haya, mfano ndo tumefanya, amekufa, utafanya nini? Ni bora uende wakuseme, wakuchambe, wakupige pige, wakufanye nini, lakini swala liishe. Sawa? Huwa ni kitu muhimu binti yangu. Sawa? Lakini muache mambo yenu ya ajabu. Sawa? Haya, ngoja nimwite Tobo mmalizane.
Ndio. Umemsikia Ashura Kitobo?
Ndio, nimemsikia.
Yule ni mdogo wangu wa pekee kabisa. Nilizaliwa naye tumbo moja, baba tofauti. Ndio. Sasa fanya kama nilivyokuambia. Umenielewa? Ili mambo yawe sawa.
Sawa mganga, nimekuelewa. Basi mimi ngoja niende nikatoe taarifa kwao ili niweze kuja na ndugu yake hata huyu mmoja hapa.
Sawa. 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 Lakini subiri kitu kimoja. Nikwambie kitu. Yani umejaza nyama, yani una mabanda ya ua. Yani nikikuona hivi mwenzako nateteleka, natetemeka, afu natamani nikung'ate. Toto.
Haya mganga, mimi acha niende kwanza.
Haina shida, haina shida.
Nitarudi.
Yani mimi nikikupata wewe nakulamba mwili mzima. Hata kama mchachu nakung'ata.
Karibu. Karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba.
Nani wewe ni mama Kada?
Ndio mimi. Mwanamke anaye kapata matatizo nini?
Hapana mama, ila kuna sehemu yupo mara moja. Sasa niko nakuomba twende ukamuone kidogo.
Mwanangu anamwandama sana. Atakuwa kapata nini jamani?
Hamna mama, usijali, twende tu kamuone kidogo tu.
Atakuwa amemfanya nini mwanangu?
Mama, twende ukamuone Kada.
Mwanangu atakuwa kapatwa na nini jamani? Ndio tegemezi langu mimi Kada jamani. Watu wanamwandama sana mwanangu jamani. Mungu wangu.
Mama, twende ukamuone.
Wale wachawi waliotaka kukuua, sisi hatukutaka ufe mapema. Kwa maana hiyo nimekufufua wewe, unabidi ufe kifo cha mateso sana ambacho utakuja kusahau katika maisha yako. Nataka ukonde uwe kama ukuni. Yaani utapukutika, hicho kitambi chote tutakitoa na tutakiondoa. Ni mwendo wa mateso mwanzo mwisho. Utajutia kuwa katika hii dunia. Aufi, utaumwa, yani maradhi yote yatakuelemea. Hautakuwa hata na 50 ya kukuhudumia. Utapukutika, utakuwa kama mchele uliochambuliwa na ukabaki chenga tu. Hiyo ni ahadi yangu kwako, kwa sababu umetunyanyasa sana. Tutakukutisha kwa sababu umetukosea sana. Tunakufanyia mambo mazuri, lakini hutaki kutoa sadaka zetu na kutimiza ahadi zetu. Tutaonana, tutapigana usiku na mchana. Na hakikisha nitakuteketeza. Nitakuwa kidogo kidogo ili ufidie sadaka zetu na pesa zetu tulizopoteza kwako. Utajuta kuwepo katika huu ulimwengu. Hiyo ni ahadi yangu kwako. Hizo nguo ulizovaa utakuwa unavaa matambaa.
Yaani dunia kuna watu wana roho mbaya. Mimi kuteleza kidogo tu mimi sitaki, mnanilazimisha, sitaki.
Ndio.
Mganga, huyu hapa ni mama yake Kada. Ni mama yake mzazi kabisa.
Inaonekana alipokuwa kijana alikuwa anakimbiza sana vijana wa enzi hizo. Ndiyo mama, karibu.
Mwanangu kafanya nini mganga?
Mwanao amekutana na upepo mchafu. Yaani huu upepo sio kama ulikuwa unataka kumfuata yeye, lakini amekutana nao bahati mbaya ukamvaa. Lakini sikutaka kumtibu kwa sababu hili tatizo ni kubwa sana. Hapo alipo tunaweza kumkosa kama tutafanya masiala. Umenielewa? Kwa hiyo tunatakiwa tumfanyie dawa. Dawa hiyo ina gharama kidogo.
Ndio mganga.
Sawa, tatizo lake ni kubwa sana na ni la gharama sana. Mnatakiwa mlete shilingi 300,000 ili huyu aweze kupona. Lakini kwenye kupona pia kuna masuala mawili. Anaweza akapona ama asipone. Lakini kwa ufundi nilionao, huyu mimi naona naweza kumponesha. Naweza nikamtibu, lakini hiyo hela inatakiwa ipatikane.
Sawa mganga.
Sawa mganga, tumekuelewa, lakini hawezi kutupunguzia punguzia kidogo la hiyo 300,000 kama nyingi sana.
Penda punguzo punguzo. Umesikia hapa ni dukani. Umesikia unanunua chupi hapa. Hapa sio dukani. Mzimu ikishasema inahitaji kiasi fulani kinatakiwa kiwepo.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Ndio.
Yaani huyu mwanangu Lameki, yaani iwe isiwe, nitamfuata mpaka akanipatie 300,000 nimponye mwanangu.
Sawa. Baada ya siku 3 mnatakiwa mrudi. Sawa, na mje na hiyo hela ili mimi niweze kuimaliza dawa, kazi yenu naanza kuifanya.
Sawa mganga.
Lakini hakikisheni 300,000 inakuja hapa baada ya siku 3. Umeelewa? Nawaambia kitu kimoja, mama na binti yako, kama mkishindwa kuleta hiyo 300,000, nawahakikishia nitawatoboa wewe na mamako wote mitobo. Tokeni hapa.
Sawa mganga, twende nimfuate mwanangu Lameki, atanipatia hiyo 300,000. Nije nimkomboe mwanangu. Asante mganga, kwa heri. Kwa heri mganga.
Haya, karibu.
Changamoto. Yaani vya maisha ndo amefikia huko. Mimi Lameki ndo nimefikia hatua hii. Mimi wa kuishi maisha ya kutangatanga, wa kukosa hata mia kweli. Leo hii mimi wa kurudi kwa mjomba. Mimi kuishi kwa mjomba, kusubiri ugali wa foleni kama kada. Mimi kweli? Ah, haiwezekani. Na bado naambiwa naendelea kuishi maisha manyanyaso. Yaani ni konde niwe mpaka kama moja. Mimi kwani hao wananitafutia nini? Lakini mbona mimi nishaachana nao. Mimi nishasema sawa, mmeunguza kila kitu fresh.
Bora umekuja mwanangu. Ndugu wako Kada na matatizo. Yaani umsaidie 300,000 anaweza akafa mwanangu. Kama kuna kitu tumeukosea mwanangu, naomba utusamee mwanangu. Nisaidie mwanangu jamani. Nakuomba.
Mama, Kada amepata matatizo.
Yaani anaweza akafa muda wote. Nisaidie mwanangu ile 300,000. Yaani kule hospitali atakiwa 300,000. Nisaidie mwanangu. Natamani hata nikupigie magoti mwanangu.
Ah, hamna shida mama. Hiyo 300,000 ni hela ndogo sana. Ni hela ndogo pia tunaweza tukapambana tukaipata. Inawezekana. Hilo mama usijali, kuwa na amani. Kada atapona na ataendelea na majukumu yake kama kawaida.
Asante mwanangu.
Tutahangaikia tu itapatikana, lakini mama, mimi mwenyewe hapa nimetoka kwenye matatizo na nina matatizo pia, kwa sababu ndio maana nikuta sipo katika hali ya furaha. Nyumba imewaka moto, lakini pia bado na zile taksi zangu na zenyewe zimewaka moto.
Moto?
Kwa hata kitu cha kutafutia hela sina.
Harika. Ya miombe we mwana wangu efwa. Oh.
Mama, sio Kada tu, mimi mwenyewe nina matatizo jamani.
Mimi nasova mwana jamani.
Lameki, Kada ana shida, Lameki msaidie.
Oh.
Mimi jamani hela nitapata tu, sio na wasiwasi, huyo Kada atapona.
Kada mwana wangu jamani.
Tunaipata hiyo hela mama, usiwasi mama, twende tukamwangalie huyo Kada. Mimi nitaforce vyovyote hiyo hela nitaipata.
Ile siku tuliorudi ilikuwa ni siku ya kwanza na leo ni siku ya pili. Mtaalamu katuambia kesho ni siku ya tatu tupeleke ile pesa. Tusipopeleka tutamkosa. Tutamkosa mwanangu Kada.
Mama, hiyo hela inapatikana. Hata kama nimefeli, lakini hela uwezo wa kuipata upo. Kwa sababu hiyo hela mimi nimekaribu kuipata. Kwa sababu mimi katika shughuli zangu za udereva nimeishi na watu vizuri. Ukitoa madereva wenzangu bado pia hata abiria nilikuwa naishi nao vizuri. Kwa hiyo nina uhakika kabisa hiyo hela mimi nitaipata. Nitaenda kupambana huko. Nitaipata tu mama. Na tutamlipa huyo mtaalamu.
Nakuombea Mungu akusaidie. Manake panilipo
Mama, mimi nitapata hiyo pesa. Lakini pia tangu nimefika sijamuona mjomba wala shangazi.
Hawa wamepata zawadi kidogo, wamesafiri. Ndio maana unaniona hata amani ya kukaa hapa ninayo. Japo hatutakiwi tuishi hapa, tunatakiwa kuondoka.
Mama usijali, kwa sababu una watoto wa kiume majembe. Tutapambana na tutapata sehemu ambayo ni nzuri, ambako ni kwetu, tutaishi kwa furaha kabisa.
Nakuombea Mungu mwanangu.
Ni mapito tu haya mama. Hivi hela nitapata kweli? Yaani kwa jinsi ninavyoandamwa mimi na majini vinyamukela, wachawi, majini mbarukutolu, naandamwa sana. Sijui kama kutakuwa na uwezekano wa kupata hii pesa. Basi mama sawa. Mimi naomba niondoke nikapambane kupata hiyo pesa ili tuangalie hatima ya Kada inakuwaje.
Nakuombea mwanangu manake.
Hamna mama, hamna shida. Vipi hujapika?
Hata hiyo hamu ya kupika ninayo. Namwaza sana mwanangu mimi, sisikia hata kula.
Lakini mama ubaguzi.
Oh.
Nampenda Kada peke yake kuliko kila kitu mwanangu. Basi haya jina.
Hamna. Ya Mungu nisaidie mimi. Au Lameki anaweza akawa na hii hela ananinyima mimi. Maana mwanangu Kada ndio kila kitu katika maisha yangu. Ndio ananijali la mimi yani. Mwenyezi Mungu naomba unisaidie mimi.
Ndio. Nataka mnisikilize kwa makini. Sawa? Chochote kitachotokea hapa sihitaji mtu aogope. Mmenielewa?
Ndio mganga.
Na nitawaambia mfumbe macho.
Sawa.
Mmenielewa?
Ndio.
Sasa nione mtu anaogopa, nitakuja kukutoboa wewe pamoja na binti yako. Mmenielewa eh?
Ndio mganga.
Haya sawa, naomba tufumbe macho. Fungueni. Niliwaambiaje?
Sasa mganga.
Samahani mganga.
Niliwaambiaje?
Tusamehe.
Nitakuja niwatoboe, nimwambia kabisa. Wewe mama ni mtu mzima, lakini naonekana umechangamka kidogo. Nitakuja kufanya kitu kibaya, nikwambie tu kweli, nitakutoboa.
Nisamehe mganga. Nisamehe.
Haya, tulieni sasa. Nyuma mbele, mbele nyuma, kizubaa utawekwa. Ndio. Tamara masinga makuru mara masema kumi na makumi na makumi na
Mganga mwanangu mganga.
Wachie. Ona kazi, mimi ndo mganga Tobo aka mtoboa vitobo vitundu vidogo vikubwa vyote navitoboa.